Nchi nzima tuna matatizo makubwa sana ya madarasa, upungufu wa madarasa. Sasa nitaka kujua serikali ina mpango gani mkakati wa kuhakikisha kwamba walau kila mwaka wanajenga madarasa kadhaa, wakati wanajua kabisa kwamba projection ya idadi ya watoto wanaijua. Sasa nataka kujua wana mkakati gani mahususi wa kuhakikisha kwamba hili tatizo walau kila mwaka watakuwa wanajenga madarasa kadhaa kwa kila mkoa na kwa kila wilaya. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, majibu kwa swali hilo. Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, mipango yetu imekaaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Suzan Lyimo, mbunge wa Dar es Salaam kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba tumeona hiyo changamoto wakati ambapo watoto wanaenda kuingia kidato cha kwanza na darasa la awali na darasa la kwanza, ilionekana kuna upungufu mkubwa wa madarasa. Tumeshawaelekeza wakurugenzi, wanafahamu mwaka huu projection darasa la saba wanamaliza wangapi, kwa hiyo vacancy itakuwa ni kiasi gani, form 4 wanamaliza wangapi, vivyo hivyo kidato cha sita. Wafanye hiyo kazi na kila halmashauri imeelekezwa, wakuu wa wilaya wameelekezwa, wakuu wa mikoa wameelekezwa, lakini sisi kwenye bajeti hii tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 90 kwa ajili ya kazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Asante.